Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Ujerumani Frank-Walter Steinmeier amemwelezea waziri mwenzake wa Urusi Sergei Lavrov kwamba makubaliano ya mpango wa Minsk yanapaswa kubakia kuwa lengo kubwa la mchakato wa amani wa Ukraine licha ya mvutano katika eneo la Crimea.
Leider immer noch sehr ernüchternd und das gilt sowohl für die Sicherheit. Selbstverständlich, das habe ich eben in meinem Ausführungen gesagt,
Mawaziri hao wawili wamekutana mjini Yekaterinburg nchini Urusi. Kundi la Boko Haram limesambaza video mpya katika mitandao ya kijamii inaonyesha wasichana mateka wa Chibok waliotekwa miaka miwili iliyopita. Inamwonyesha msichana akisema wenzake kadha wameuawa kwa mashambulizi ya angani. Takriban wasichana 276 walitekwa nyara kaskazini mwa Nigeria. Leo inatimia miaka 20 tangu simu aina ya smartphone ilipoingia kwenye soko la vifaa vya mawasiliano, ikiwa kifaa kilicholeta mapinduzi makubwa ya mawasiliano sio tu katika mataifa yaliyoendelea bali hata barani Afrika, ambako sasa simu inatumika kama chombo cha kupashana habari za kiuchumi, kijamii na kisiasa. Mwanariadha wa Jamaica Usain Bolt ametetea nafasi yake ya kuwa mtu mwenye kasi zaidi duniani katika mbio za mita 100 katika michezo ya Olympic nchini Brazil. Bolt amempita mpinzani wake Justin Gatlin kwa nukta 08 ya sekunde. Nderemo kwa vifijo vilitawala Jamaica kwa ushindi wake huo ambao ni wa mara ya tatu mfululizo. Mazishi ya rais wa pili wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar na makamu wa kwanza wa rais wa serikali ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania Aboud Jumbe Mwinyi yamefanyika mjini Zanzibar. Marehemu Aboud Jumbe alifikwa na mauti hapo jana katika makazi yake yaliyoko eneo la Mji Mwema, Kigamboni, jijini Dar es Salaam. Aliondoshwa madarakani katika mazingira tata mwaka 1984.